Mtazamaji popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umekuwa na mchana mwema, jioni nyingine njema na teule kuweza kuungana nawe papa hapa kwenye matangazo ya taarifa za Kirk Machweo. Kama ilivyo ibada, yapo mengi ambayo yamekuwa yakitukia mchana kutwa. Yote hayo tumeyaweka kwenye kapu moja, tukujuze ni yepi ambayo yamekuwa yakijiri mchana kutwa. Karibu mtazamaji, tuandamane mwanzo hadi tamati. Mimi ni Chris Sambu. Tuanze na taarifa tulipo kipaumbele, ambapo muungano wa upinzani Azimio la Umoja wa Kenya umepinga hatua ya serikali ya Kenya kutaka kutuma vikosi vya polisi nchini Haiti katika mpango wa Umoja wa Mataifa UN kutaka kuleta utulivu nchini humo. Wakizungumza leo hii, Azimio wametaja hatua hiyo kuwa kinyume cha sheria na kwamba ni sharti swala la kuwatuma maafisa wa polisi nchini Haiti lijadiliwe katika bunge la kitaifa.
We cannot send 1,000 of our young men and women in uniform in harm's way over 12,000 kilometers away without the people of Kenya, through their elected representatives in parliament, having a say as to whether this is in our national strategic security interest or it's motivated by other interests. Why are we sending our officers to Haiti to protect Haitians while the security situation at home is deteriorating? Ruto must stabilize and secure Kenya first before thinking of sending our security people to what clearly looks like a mission impossible in a faraway country with whom we didn't have diplomatic ties until recently.
I was the Prime Minister, and we took a decision, the cabinet, to send our forces to Somalia. I took a motion to Parliament, and it was approved, debated and approved by Parliament. Now this is a similar case. We are sending out our troops or forces outside our borders. It must be approved by Parliament.
The government of Kenya must make this legal according to our own rules. So in the next few days, we expect that they will apply the constitution, they will seek approval of parliament, and follow the laws of the land. Kenya is a sovereign country. We don't get dictates from the UN that are then applied directly.
Na mtazamaji, tusonge kwenye taarifa.
We cannot send
Imeshinikiza malipo bora kwa wanachama wake. Wakizungumza katika kuadhimisha siku ya walimu nchini, wakuu wa vyama vya walimu KUPPET na KNUT wamesisitiza ni muhimu kwa tume ya kuajiri walimu nchini TSC kutoa maslahi bora kwa walimu, haswa kutokana na mabadiliko yanayoendelezwa kwenye sekta ya elimu. Tume ya kuajiri walimu nchini TSC ikisifia juhudi zinazowekwa na walimu kutekeleza mtaala wa elimu CBC. Mwanahabari wetu Kelvin Mushiri anaeleza zaidi.
Ikiwa siku rasmi ya kuadhimisha siku ya walimu duniani kote, wengi walijitokeza kuisherehekea katika kaunti ya Nairobi, ukumbi wa shule ya serikali, wakiisherehekea kwa vifijo na nderemo. Walimu hao walitilia maanani mada kuu, walimu tunaohitaji kwa elimu tunayoitaka, ya kuadhimisha sherehe kuu ya dunia nzima duniani imekuwa ikiendelea katika makao makuu ya shirika la Umoja wa Mataifa la elimu nchini Ufaransa. Akizungumza katika hadhara hiyo, katibu mkuu wa chama cha walimu wa shule ya upili Akelo Misori amewahimiza walimu wote kutembea bega kwa bega na mfumo wa elimu unaendelea kubadilika.
I want to say here and now that Kenya National Union of Teachers will forever support the teachers in this republic.
Naye Collins Oyuu, katibu mkuu wa chama cha kitaifa cha walimu nchini, akisisitizia umuhimu wa siku hii kwa walimu.
Ask then, what is there to celebrate the Kenyan teacher for in the past one year? And I'm not talking about the past one year because teachers have not done well in the other years. I'm just saying this because teachers have done exceedingly well in Kenya.
Kufuatia mkutano huo, mapendekezo kadhaa yalitolewa ili kuboresha hadhi
Have
walimu ulimwenguni, yakiwemo kutambua umuhimu Walimu katika jamii, haja ya fursa bora za mafunzo na maendeleo ya kitaalamu. Nikiripotia KirkTV, jina langu ni Kelvin Mushiri.
Tukisonga mbele ni kwamba ujenzi wa bwawa la Thwake utakamilika kama ulivyopangwa. Aliyekuwa waziri wa maji Alice Wahome, ambaye sasa ni waziri wa ardhi, amewahakikishia wakazi wa kaunti ya Makueni. Amesema kuwa licha ya changamoto ya ukosefu wa fedha, ujenzi huo utakamilika kwa muda ufao. Wamaitha Kamau anaripoti zaidi.
Moja tu baada ya kuchukua usukani wa kiti cha waziri wa ardhi akiwa katika kaunti ya Makueni, amesema kuwa changamoto kuu inayokumba ukamilishaji wa bwawa hilo la Thwake ni ukosefu wa fedha.
Casuals who we employ here sometimes may not have resilience in terms of staying a month before they are paid. So when there is a delay, instead of causing distress to workers, sometimes the contractor is forced to ask them to maybe take some short leave, a week or 2 weeks, and therefore the scaling down is due to reasons of delayed funding. Not
Waziri huyo aidha amesema kuwa mradi huo umefikia asilimia ya shilingi bilioni 36 ila si bilioni 82 kama ilivyosemwa hapo awali.
The project is valued at 36 billion shillings.
Not 82.
No, maybe those are the components. Those ones we haven't finished because there is no contract. So I don't want figures that are not verified.
Gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo pamoja na viongozi wengine wa kaunti hiyo wametoa ombi kwa serikali kuu kuweza kukaza kamba na kusaidia kukamilisha ujenzi wa bwawa hilo, kwani ndilo tegemeo la maji la eneo la Ukambani.
Sababu ambazo imefanya kidogo kuanzia tarehe 28 mwezi wa 9 imefanya kwanza wamesimamisha kazi kwa sababu ya hitilafu kiasi ambayo haikuwawezesha kupata pesa ambazo walikuwa wanatarajia kupata.
The issues of workers is employment, and that has been explained by Waziri. If the monies are here on time, everybody will be paid in time.
Wamaitha Kamau, Kirk Machweo.
Na mtazamaji, tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba idadi ya watu waliofariki kutokana na vita vya mpaka eneo la Sondu inazidi kupanda sasa, takriban watu 6 wakiripotiwa kufariki. Haya yanajiri sasa viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wakiitaka serikali kuingilia kati na kusema kuwa kimya cha serikali hadi kufikia sasa kinatilia swala zima shaka na kuibua masuala mengi. Wakati huo huo, wakazi wa sehemu hiyo wamesalia na hofu huku nyumba zikiendelea kuchomwa mpakani huko. Haida Munzatsi anaarifu kwa kina.
Sababu tumechoka saizi. Vijana wetu wanaua, kuna wengine wanatoa paka kwa nyumba. Tumechoka.
Ni wakazi katika mpaka wa Sondu wakizidi kulalama ukosefu wa usalama mpakani humo kufuatia vita vinavyozidi kushuhudiwa kwa siku kadhaa sasa.
Mimi ni mtu wa bodaboda, siwezi enda kazi, hakuna hata kitu naweza pata kwa siku, hata 200, na niko na watoto.
Mr. President, if you are coming to Kisumu, the first agenda on your table must be how to resolve the issue of Sondu boundary. We know where the boundary is. We are not going to keep quiet when you keep killing our people at Sondu at the pretext that we have infringed on the boundary of Kericho.
Ni kufuatia vita hivi pamoja na maafa yanayozidi kushuhudiwa ambapo muungano wa upinzani unaitaka serikali kuwajibika na kuleta utulivu katika mpaka wa Sondu na Kericho.
We cannot just sit and watch as innocent Kenyans are being butchered in their homes. You've seen what is happening there in Sondu. Houses being torched, people being burnt inside their homes. This is something that is horrible. And you have not yet even seen a statement coming from the government. What we are doing here, we are demanding that the government should come clear and make a statement. And even a minister in charge of internal security would have gone to the scene.
Katika taarifa kwa vyombo vya habari, viongozi wa muungano huu wametoa wito vile vile kwa wakazi kutokubali kuchochewa na viongozi wala miongoni mwao.
We are also appealing to the residents to resist and reject those inciting them to acts of violence and lawlessness that brings no value to the actors and the victims. We are calling on the government to immediately bring the violence to an end And to provide round-the-clock security to the residents of this area.
Vita hivi vya mpaka wa Sondu na Kericho vimeendelea nchini kwa miaka sasa, huku jicho likizidi kutupiwa Wizara ya Usalama pamoja na serikali kuu, wakazi mpakani humo wakitumai suluhu litapatikana. Jina langu ni Aida Munzatsi nikiripotia Kirk Machweo.
Na hisia mbalimbali zinazidi kuibuliwa kufuatia hatua ya Rais William Ruto kulifanyia mabadiliko baraza lake la mawaziri. Waziri mpya utumishi wa umma Moses Kuria amepuuzilia mbali wanaokejeli uhamisho wake toka Wizara ya Biashara na Uwekezaji, akisema kwamba yupo tayari kulitumikia taifa kwa wadhifa wowote atakaopewa na Rais William Ruto. Anavyoripoti Vincent Kerosi, wapo wale wanaodai kwamba mabadiliko hayo huenda yamechochewa kisiasa.
Takriban mwaka mmoja tangu mawaziri 22 kula kiapo kulitumikia taifa la Kenya chini ya serikali ya Kenya Kwanza, Rais William Ruto ameliachia shoka la mabadiliko ndani ya baraza hilo.
Karibuni sana.
Wizara 8 zimeathirika toka na mabadiliko hayo, Rais Ruto akimuhamisha mara moja Waziri Moses Kuria toka Wizara ya Biashara na Uwekezaji hadi ile ya Utumishi wa Umma iliyokuwa chini ya uongozi wake Aisha Jumwa. Akizungumza mapema hii leo, Kuria amewasuta wale wanaoubeza uhamisho huo kana kwamba ameshushwa ngazi, akidakia kwamba hatobadilisha jinsi anavyotenda kazi na kwamba wizara yake ya utumishi wa umma ni moja yenye upekee wake.
Wale wanasherekea ati mimi nilitolewa kwa hii wizara, within 6 months wataanza kwenda kwa rais kumwambia ai, amezidi sana, mtoe hapa tena. They will be asking for another reshuffle in 6 months time. Wallahi, I promise you. Because vile nitatoanga hii kazi na vile nitaruka ruka hii Kenya kila pahali kuhakikisha kwamba serikali ya William Samoei Ruto imesucceed kwa ile mipango ambayo iliahidi watu wetu. My friend, mtosheke na mjue ya kwamba kama ulikuwa unasumbuliwa na mimi nilikuwa na kawizara kamoja, sembuse saa hii mimi na coordinate wizara zote 22.
Mabadiliko hayo aidha yameshuhudia Daktari Alfred Mutua akiachia mikoba yake ya Wizara ya Masuala ya Kigeni ambayo imeongezwa katika majukumu ya mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, Mutua akitua katika Wizara ya Utalii na Wanyamapori, huku Rebecca Miano akichukua majukumu ya Wizara ya Biashara na Uwekezaji, Penina Malonza akimrithi katika Wizara ya Jamii ya Afrika Mashariki na Maeneo Kame. Wengine waliopewa majukumu tofauti ni pamoja na Alice Wahome aliyemrithi Zachary Njeru kwenye Wizara ya Ardhi na Ustawi wa Miji, Njeru akichupa katika Wizara ya Maji, huku Aisha Jumwa akichukua hatamu za wizara mpya ya Jinsia, Utamaduni na Turathi za Kitaifa.
And I will address Moses Kuria, I'll address Alice Wahome, I'll address Zachary, I will also address Rebecca Miano, and I will also address Professor Ndung'u. Any position you hold is not yours. Those are positions belonging to the community, including of Kithure Kindiki and Linturi. All of you are holding positions in trust for this community that voted for Dr. William Samoei Ruto.
Mabadiliko hayo aidha yameathiri idara mbalimbali, huku pia mabadiliko yakifanywa katika balozi za Kenya kwenye mataifa mbalimbali. Vincent Kerosi, Kirk Machweo.
Rais William Ruto amefanya mkutano leo hii na viongozi wa jamii ya Wamasai na ile ya Samburu, wakizidi kusisitiza umuhimu wa kilimo katika kufufua uchumi wa taifa. Kulingana na Rais William Ruto, serikali yake itachukua fursa ya mazao ya humu nchini ikiwemo kilimo cha mahindi ya humu nchini badala ya kuagiza mahindi kutoka nje. Wakati huo ametoa wito kwa viongozi wa jamii hizi mbili kuhamasisha wanajamii wake umuhimu wa kufanya kilimo cha mifugo ambacho ni nguzo kuu katika jamii hizo.
Itawasaidia kukausha mahali mahindi iko na matatizo ya moisture. Mimi nataka nitangaze ya kwamba tumekubaliana dryers yote ya National Cereals Board iwe tayari kusaidia wakulima, kila mkulima, na ndio sababu mwaka huu nilisema hatua yetu ya kwanza ni kupunguza mambo ya mbolea, kupunguza gharama ya mbegu, ndio wakulima wapate njia ya kupanua kuzalisha chakula katika Kenya.
Nyinyi mnajua sisi wote tulikuwa hapa mwaka uliopita tulinunua fertilizer 6,000, 7,000. Mwaka huu nilisema ikuje 3500, nimeweka pesa ya serikali kupunguza. Nimepunguza tena. Sasa mtanunua hapo Januari 2,500. Na nimesema ianze saa hizi. Saa hizi ukienda pale Cereals Board utapata 2500. Ni ile ile tu ilikuwa 7,000. Lakini nimepunguza, nimeweka pesa ya serikali na nimeweka mpango sawa sawa. Na mimi nataka niwashukuru wakulima wa Narok kwa sababu Narok nafikiri ni county namba 6 Kenya kwa matumizi ya fertilizer ama mbolea. Mumetumia magunia 170,000 awamu hii. Na mimi nimewapangia mwaka ujao tutaongeza magunia ambayo itakuja Narok mpaka 300,000. Nyinyi mjipange. Na mkihitaji kuzidi hapo, mimi nitapanga. Kwa sababu tunataka ninyi kama wakulima mupate usaidizi wa serikali, ndio tuwasukume muweze kuzalisha chakula zaidi, ndio tupunguze gharama ya maisha Kenya kwa kupunguza gharama ya chakula.
Kwingineko ni afueni kwa wakulima wa kaunti ya Embu, manake watafaidika kupata mkopo wa kidijitali ili kuendeleza ukulima wao na kupata mazao zaidi. Mpango wa kuwafadhili wakulima wa kifedha umefanikishwa na ushirikiano kati ya benki ya Family na kampuni ya mkopo ya DigiFarm. Vivian Oresha ana maelezo zaidi.
Wakulima wadogo 1,000 wa mahindi katika kaunti ya Embu wataweza kufaidika na mpango wa kukopa kidijitali kwa maelekezo na bima ili kuongeza mazao shambani kupitia makubaliano ya kifedha baina ya benki ya Family na kampuni ya DigiFarm. Wakulima hao kutoka kaunti ndogo za Mbeere Kaskazini na Kusini wataweza kukopa na kupata hazina kidijitali kupitia teknolojia ya kulima. Wakulima hao watapata fedha hiyo kulingana na ukubwa wa ekari ya shamba, na kwa wale ambao wamejisajili wataweza kupokea mkopo ikiwemo mbegu, mbolea na dawa za kuua wadudu kutoka kwa DigiFarm wakishirikiana na Agrovets. Kulingana na utafiti wa kiuchumi wa mwaka 2023 uliotolewa na Halmashauri ya Takwimu ya Kitaifa, mazao ya kilimo ilipungua kwa asilimia 6.5 mpaka mifuko milioni 34.3 mwaka wa 2022.
We have been very particular in promoting sustainable agriculture for agribusiness.
Mkurugenzi wa DigiFarm amesema kuwa wataendelea kujiendeleza katika teknolojia na ushirikiano kupunguza pengo ya kifedha miongoni mwa wakulima wadogo.
Our purpose is to leverage technology, data, and partnerships to resolve key challenges in agriculture and make smallholder farmers wealthier in a commercially sustainable way.
Mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku ameunga mkono mpango huo na amesema kuwa msaada huo utawasaidia wakulima kujitegemea. Afisa wa ukulima katika kaunti ndogo ya Runyenjes amesema kuwa kwa miaka 5 iliyopita wamekuwa na mpango kama huo na uliwasaidia wakulima.
The small scale farmers with 1 acre and below will be able to receive financing for agricultural product like seedlings and fertilizer akiingia kwa Agrovet.
Mpango huu wa mkopo wa kidijitali katika kaunti ya Embu utawasaidia wakulima wengi kuongeza mazao shambani na pia kukuza udhabiti wa ukulima. Nikiripotia Kirk Machweo, mimi ni Vivian Oresha.
Na mtazamaji, taarifa yake Vivian Oresha ndio inaniacha bila la ziada, na hapo ndipo tunahitimisha awamu hii ya taarifa za Kirk Machweo. Mwenyezi Mungu akipenda tuweze kupatana tena wakati mwingine, ila kwa sasa ni kuage kwa wote ambao wameweza kufanikisha matangazo haya. Tunakutakia usiku mwanana. Kwa heri, mimi ni Chris Sambu.